إلهي وربي من لي غيرك.
إلهي وربي من لي غيرك.
Mpaka hapa. Hii ni Ayatul Kursi. Ukiongeza aya nyingine inayofuata na nyingine zikawa tatu, si vibaya, ni aula, lakini usikose kusoma hii Ayatul Kursi. Hii ni hifdhi kubwa ambayo itakulinda kwa mujibu wa hadithi zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayatul Kursi itakulinda wewe baina ya ile swala ulioiswali mpaka swala kama hiyo kesho, siku inayofuata. Kwa hiyo kama uliswali swalatul fajri ukamaliza ukasoma Ayatul Kursi, basi Ayatul Kursi itakuletea hifadhi mpaka swalatul fajri ya kesho. Ukifanya baada salati dhuhuri itakukinga mpaka dhuhuri ya kesho. Vivyo hivyo baada salatul asri na maghribi na isha. Kwa hiyo hii ni hifdhi kubwa, usikose kuisoma baada ya swala ulioiswali wewe. Haya, tunakwenda kitu kingine, kuleta istighfar. Istighfar, kusema astaghfirullah, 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 au astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi, astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi. Astaghfirullah, naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, rabbi, mola wangu, wa atubu ilaihi, na ninatubia kwake. Sasa kila baada ya swala usikose kuleta istighfar. Ngapi? Kadri utakavyojaliwa. Ukiweza kuwa na desturi ya kuzisoma istighfar 70 ni vizuri sana. Ukiweza kufikisha 100 basi ni bora zaidi. Usikose kusema istighfar. Hii ni kumwomba Mwenyezi Mungu akusamehe, na kuna siri kubwa ya istighfari na mafanikio yetu, mafanikio yetu ya riziki, mafanikio yetu katika kazi zetu, mafanikio yetu katika masomo yetu, mafanikio yetu katika maisha yetu. Yote haya yanatokana na istighfar. Mwenyezi Mungu anapotusamehe sisi, basi tutaweza kufanikiwa, kama ambavyo Qur'ani aya nyingi imezungumza faida ya istighfar, ikiwemo Surat Nuh. Nuh alipokuwa akizungumza na watu wake